Moja tu, Ahabu ndo anatakiwa afe. Basi. Kwa hiyo mimi kazi kwangu naendaje mpaka Ahabu afe? Sasa aliyetakiwa kuwa macho ni Ahabu, ili huyu ile ajenda ambayo ipo isitimie kwake. Na macho aliyotakiwa kuwa nayo Ahabu ni kuwa na ufahamu wa kutengeneza kwa kumsikiliza Mikaya. Yeye akusikia, yeye akafikiri kwa sababu ni mfalme anaweza, na ikawa hivyo. Sasa shahidi lazima awepo. Ndio nimetoa hiyo nikasema kwamba shahidi alikuwepo kwenye kikao, alikuwepo shahidi pepo, shetani alikuwepo, na huyu simba alikuwepo kama shahidi, akashuhudia, watu wakashuhudia na wakasema, na ndio ikaandikwa, imeandikwa kwenye Biblia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo lazima tuelewe hivi. Nimalizie, Mungu atusaidie. Hii sisi tutaenda nao mpaka wapi? Neema Mungu tosha. Kwa hiyo tunaona ni namna gani ambavyo ukivuka mipaka uliowekewa, yani hapo hii sikwambii unaweza kufa. Kufa kiroho ni lazima. Kufa kwa kawaida ndio nakwambia unaweza kufa ama usife. Lakini kiroho ukishavuka kiasi, kiroho haupo tena. Mtu asije akakudanganya. Asikudanganye. Ukishavuka mipaka na ukafa ukiwa kwenye mipaka hiyo, jehanamu ni ya kwako, jehanamu ni ya kwangu. Sasa mtu aje akanidanganya ya kwamba sijui nini, sijui Mungu kitu gani, sijui nini, ni wa rehema kwa wale watakao rehema. Sio kwamba ni wa rehema kwa wale wanaotaka mchezo. Kijana ameambiwa usiende mahali. Kwa hiyo Mungu alikuwa ni wa rehema kwake yeye kama angefuata. Lakini yeye alipokuja kudanganywa, alafu kisha akaenda, yakamkuta aliyomkuta. Sasa chochote ambacho si cha Mungu kikanifanya mimi nikakifanyia kazi, kitanivusha mipaka, na kikisha nivusha mipaka, kifo kimenifikia. Kwa hiyo kiasi lazima mtu uhakikishe umerudi huko, kwa sababu kiasi ama ukiwa na kiasi ambayo ndio tunatakiwa kuishi hivi, unajazwa roho ya hekima. Ukiwa na kiasi unajazwa roho ya hekima. Nitakuja kuelezea wakati mwingine huko mbele, wakati tutapewa nafasi ya kuelezea. Lakini katika mtazamo huu tunaona huyu mtu alifanyika hivyo. Mfalme Daudi naye alikabiliwa na hayo. Alitakiwa awe ameenda vitani wakati wake ule, lakini yeye akampeleka Yoabu pamoja na watumishi vitani. Jambo hili lilimfanya Daudi aanguke kwenye zinaa. Kile unachotakiwa kufanya alafu usifanye ni mlango wako mzuri wa kukuvusha, kukupeleka kwenye kuvuka kiasi. Na watu waliookoka wanaishi kwenye kuvuka kiasi, kwenye nje ya mipaka ya kiasi, kwa sababu waliokusudiwa kuyafanya hawayafanyi. Tulivyokusudiwa kuishi kwenye wokovu hatuishi hivyo. Tuliokusudiwa kuyafanya, kuyatenda kwenye wokovu hatuyafanyi wala hatuyatendi. Ndio maana mlango uko wazi wa kutoka kwenye kiasi na kwenda kwenye kuvuka kiasi, kwa sababu sasa huku kile ambacho kinatakiwa kuni keep busy mimi sikifanyi, na wewe watu tupo tu ndani ya wokovu tunazunguka zunguka tu, hatuna kama vile hatuna kitu. Mimi sijaelewa kwa jamani, mimi niko busy mpaka hata muda kwangu mimi ulishaishaga kabla sijaanza. Muda kwangu ulishaisha kabla sijaamka asubuhi. Nikiamkaga asubuhi nakimbizana mwenyewe, utafikiri nafukuzwa na mtu, kumbe ni muda unanifukuza. Nafukuzwa, nasema nisipofanya haya ya kwangu yanayonihusu mimi sasa yatakutana na yale ya Mungu, alafu nitajikuta naanza kwenda hivi. Kwa hiyo najikuta kwamba sina muda wa kitu chochote. Ndio maana usiku kwangu uligeuzwa kuwa mchana ili niweze kupata muda wa kuongezeka. Yaani niseme mimi naishi kwa muda wa ziada, kwa muda wa kukopeshwa na Mungu.
Maana ule wa kawaida ulishajaa hivi na hauna nafasi. Kwa hiyo nimekopeshwa muda mwingine. Ule wa kulala nimekopeshwa tena niufanyie kazi. Na mimi nashangaa sana. Silali na sisinzii. Silali alafu sisinzii. Kwa nini? Kwa sababu nimekopeshwa muda. Lakini leo hata ule muda wenyewe ambao tunaotakiwa kuufanyia yale tunaotakiwa kuyafanyia hatuutumii. Sasa kwa nini shetani asiletea kwake hapo? Si amekuwa ametuona hatuna kazi. Hata kama nataka kumpa mtu, mimi nimekuwa naona kazi ya kufanya, hebu njoo nikupe kazi. Ndio anafanya hivyo shetani. Ametuona hatuna kazi ya kufanya, ndio maana anatuchukua anatupatia kazi. Kazi anayotupatia ndio kasengenye sasa. Kazi anayotupatia ndio kaonee mtu wivu. Kazi anayotupatia ndio kafanya hivi na vile na vile na vile na vile ambaye anayafanya yeye. Lakini sisi tuna muda. Daudi alitakiwa kwenda vitani, hakwenda vitani yeye. Akaenda kuzurura zurura tu juu ya balkoni yake. Swali, alipokuwa anazurura alikuwa anazungumza nini? Kuna kitu Roho Mungu amekuwa ananifundisha, alafu nafika mahali nasema hichi ni kiburi. Yaani unaona tu kwamba kuna kitu ni cha kawaida, ni hali ya kawaida. Unaweza ukawa hata kama ni mtu unazungumza naye na ukamjibu na nijibu sawa sawa kabisa, halina makosa. Lakini sasa hiyo namsikia Roho wa Mungu nasema wewe ni kiburi wewe. Haya, kwa jina la Yesu. Mpaka nafika mahali najiuliza, hii ni namna nyingine ya kuishi Mungu nataka tuishi, ambaye hata mimi pia nilikuwa sijaielewa. Kitu cha kawaida kabisa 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 ambapo kibinadamu hauwezi kuitafsiri kiburi kwa sura hii, lakini kwa mamlaka ya ufalme wa Mungu inatafsiriwa kiburi. Sasa ndio nikasema lile neno analosema muwe wapole kama hua, nilikapata maana yake ndani yangu ya kuweza kuelewa Mungu anamaanisha nini. Kafika mahali kwamba hata kama ni mtu ni haki yangu, nikishaona amefika hapo naambia Mungu, naomba unisamehe tu, naomba unisamehe. Ashasema huku ndani, naambia naomba unisamehe. Na yeye ndo kakosa, yeye ndo kafanya kila kitu, lakini mimi nitamuomba msamaha. Sio kwamba namuomba msamaha kwa kile ambacho amenifanyia yeye, kwa kile nilichosema mimi kwake. Nikasema Mungu, hii ni level nyingine, hii ni hatua nyingine, sasa nisaidie tena univushe hapa. Kuvuka kiasi. Tunavuka kwa sababu tumekuwa idle minded, akili hazifanyi kazi. Na hata kama unasema inafanya kazi, yani mtu anasema inafanya kazi kwa sababu labda unafikiria habari ya kumtumikia Mungu, si unafikiria nini? Ni kwa kutaka kwako, yani ni hayo unayoyawaza ni yale yaliyo matakwa yako. Jamani, Yesu nisaidie sasa namna ya kutafsiri haya mambo unayonifundisha. Hayo unayoyawaza, hayo unayoyafikiria yamebeba matakwa yako, maana yametokana na wewe. Swala liko lile lililotokana na Mungu, ndio tumesema pando asilolipanda yeye. Daudi alitakiwa kuzunguka pale balkoni hivi, hakukuwa na dhambi. Balkoni si ya kwake, kwani ni uongo? Yeye si mfalme, si alikuwa mfalme? Lakini issue ni kwamba saa hiyo alitakiwa wapi? Saa hiyo alitakiwa wapi? Hata ndio shetani akaja akamchukua akamwambia, wewe tunaona una kazi, twende nikakupe kazi. Maana wengine wameenda vitani, na wewe nimeona huna kazi, na si unisaidie hii kazi. Kuna mwanamke anaoga pale. Kuna mwanamke anaoga pale. Kuna watu wanaelewa mimi nasema nini? Akapelekwa hapo. Karudi zake. Sasa wewe nendeni kaniletea yule mwanamke. Si ameshaingia kazini sasa? Kaniletea yule mwanamke. Haya, shetani akasema well done, mtumwa mwema, na mimba hapo hapo. Sasa nini kifanyike? Nakupa kazi nyingine. Maana mume wake akijua hii itakuletea shida. Haya, ajenda zikaanza kufanyika. Yaani amekaa pale mfalme, la kwanza kabisa akapoteza uhuru wa kimfalme. Maana alianza kuishi na mashaka immediately alipoanza kumtumikia shetani. Alipopokea tu zana ya shetani ilimuondolea amani. Amekaa pale, wamerudi kutoka vita, wanaelezea yeye akili yake iko tu kwa yule mwanamke ana mimba, ana mimba, ana mimba. Mume wake amekuja, amekuja, amekuja. Itakuwaje, itakuwaje, itakuwaje?
Pale yeye anapanga mchongo, umekaa hapa, hamjakaa kanisani, mmejaa michongo tena. Wakati wa michongo hiyo kwenye vichwa vyenu ni wakati umebeba zana ya shetani ndani yako. Maanake zana ya Mungu itakupa nafasi ya kuabudu katika roho na kweli. Maanake atakwambia huu ni wakati wangu, relax na ukaniabudu mimi. Kaa na ukasikilize neno. Wakati wangu na wewe ukifika wa huko utaniona pia kule. Kuna mtu anaelewa mimi nasema nini? La wakati michongo imejaa ndani ya ufahamu wako, umekaa ndani ya ibada, waangalia saa utafikiri wewe ndio rais, unafikiri wewe sijui ndio nani, wafikiri wewe ndio umebeba time ya Yesu kurudi kuchukua watu. Kwa hiyo unaangalia time kwa sababu tu una michongo yako. Fahamu kabisa sahihi, zana ya shetani iko kwenye mikono yako. Kaini akaambiwa, kwa nini unaghadhabika? Kwa nini uko kama mtu aliyepoteza matumaini? Ukiangalia kilichokuwa kinaendelea pale, hakukuwa na jambo lolote. Kabeba sadaka yake na huyu kabeba sadaka yake, hakukuwa na shida yoyote. Wote wawili wameleta sadaka, kulikuwa kuna shida ya mtu kughadhabika? Akaambiwa, kwani ukitenda vema hautapata kibali? Akawekewa tahadhari, ndio akaambiwa, halo, dhambi iko hapo mlangoni na kuotea. Ukishaanza hiyo michongo yako na kanda na ibada, na hii ndio tunazungumza habari ya kuingia katika roho na kweli, ibada katika roho na kweli. Hautuwezi kuingia katika ibada roho na kweli wakati tumebeba zana za shetani. Na hiyo ndio dalili mojawapo ya kuonyesha kwamba nimevuka mipaka ya kiasi. Kuvuka mipaka ya kiasi, nitaingia katika mawazo mabaya. Watu wanaabudu, wao unawaza kutoka hapo kuna nini, unaenda kudai pesa. Watu wanaabudu, uona kuna fulani na ahadi nayo, naangalia saa, usije kaa saa hata ishafika hapo. Maana huyo mama wanaabudu sana. Nishamaliza hata hizo sasa. Nishamaliza. Bwana Yesu asifiwe sana. Daudi akawa na michongo chungu mbovu. Watu wanarudi wanasifia vita na nini, yeye anawaza tu yule mwanamke. Maskini nani Yoabu wa watu wamekuja pale mbele yake, very loyal. Yaani akiwa na mnyenyekevu wote kwa mfalme wake. Mfalme yeye anawaza, ungejua wewe, ungejua wewe, ungejua wewe. Alikuwa sahiyo ameshavuka kiasi. Na alienda kwa sababu alikuwa mahali ambapo sipo, kwa wakati ambao alikuwa mahali sahihi kwa wakati usio sahihi. Balkoni ni ya kwake, nyumba ni ya kwake, haki ya kuzunguka balkoni ni yake, yeye ni mfalme, ana haki ya kuzunguka hata aweke mikono yake hapo, sio kwenye nyumba yake. Jamani, nani anajua? Wewe kwenye chumba chako unakaa unavyotaka. Hakuna mtu atakuja kukudai hata kama unalipa kodi. Sio ndio unalipa kodi. Mwenye nyumba hawezi kuja kuforce, kwa nini wewe unakaa chini siku zote huko ndani ya chumba chako? Hawezi kuja kukuuliza. Kwa sababu yeye anachukua kodi yake anaenda. Ukiichafua ndio atakuja kuuliza, maana ndio mwenye nyumba. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sasa Daudi alikuwa na haki zote isipokuwa muda ndio ulikuwa sio sahihi. Sababu wakati huo hakutakiwa kuwa pale mahali. Kwa hiyo kutokuwepo mahali sahihi kwa wakati uliotakiwa kwenye moyo wako kuanzia hapa ndio uje kwenye hali ya kawaida, lazima shetani ataingia. Na hii ndio mimi nasema, mimi sisemi ni Mungu amesema, ni mimi nasema. Hii ndio maana mimi nadhania, ndio maana Mungu anajali sana muda wa kuingia ndani ya ibada. Nadhania hii ndio kwa sababu gani Mungu alisema ukishaanza maombi asiingie mtu. Kwa sababu wakati mtu amechelewa kuja akaanza kubebeshwa zana huko barabarani za mawazo mabaya na hiki na kile, akaja akaingia, ni ule moshi utaanza kutembea wa giza ambalo liloko ndani yake. Katika, sisemi kwamba ni mtu wa shetani, kubeba zana za shetani, giza lazima litaambatana na wewe. Yaani unataka utake, litaambatana na wewe. Mahali popote nikienda, mimi nalisikiaga tokea ndani yangu. Sitaki hata mtu mwingine anijue, nalisikia kutokea ndani yangu. Naona kuna hali fulani, nasema hapana, hii hali sio kawaida. Kuna nini hapa? Kuna kitu gani kimetokea? Naanza kujisearch. Na haya ndiyo maisha ya wokovu. Kuna kitu gani? Una trace, unasema Bwana Yesu nisamehe. Samehe. Unatengeneza. Mimi nina misamaha, naomba nikiwa natembea, nikiwa yaani mpaka nafika mahali nasema kama haya ndiyo maisha, Nimeelewa kuwa macho maana yake ni nini. Kuwa macho sio kuwa macho kuangalia hivi kwenye mkesha ndani ya makanisa ambayo imejaa uzinzi tele. Kuwa macho ni kuwa macho ndani yako wewe, wewe ni watchman. Mimi niko macho ndani yangu mimi, wewe macho ndani yako wewe. Kitu gani shetani ameingiza sasa hivi? Wakati anakiingiza na wewe unashtuka, unakiondoa, uko salama. Usipofanya hivi, anakuanza kukubebesha zana zake. Utaanza kuona bila kuelewa. Wewe utafikiri ni mawazo, akili inaanza kwenda, unaanza kusafiri, ndio anakuondoa hivyo. Ameshakupandisha kwenye gari lake, ndio mnaanza safari sasa, anakupeleka kwenye tua yake. Unaanza kwenda mpaka utafika kwa fulani, mpaka utaanza kuwaza hiki ningefanya na fulani, lakini huyu bwana yeye yuko hivi na hivi, ndio maana siku zile alifanya hivi. Mwisho unaanza kuwaza mabaya, atakupeleka kupotezee kule, ukirudi akikurudisha, ukikaa ibada imeisha. Ibada imeisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa haya ni madhara, maana tuko kwenye kipengele cha madhara. Haya ni madhara ambayo yanayotokana na kuvuka kiasi. Tumemwona Daudi ambaye nitafungia hapo leo. Mungu atusaidie. Daudi alitakiwa awe vitani, lakini yeye akampeleka Yoabu. Utaandika Andika Samueli wa pili sura ya 11 mstari wa kwanza, na tutakuja kuiendeleza tutakapokutana tena. Daudi alitakiwa awe vitani, lakini yeye akampeleka Yoabu pamoja na watumishi vitani. Jambo hili lilimfanya Daudi aanguke kwenye zinaa na mke wa Uria. Na zinaa hiyo sasa ndio tutakuja kuangalia, maana siwezi, sitamaliza hivi, viko vitu kadhaa siwezi kuvimaliza na sitaki kuvianza, nataka nivianze na kuvimalizia. Vilikuja vikazaa, ilizaa mambo mengi tu hapo, tutakuja kuiangalia na tuweze kuona pamoja. Mungu atubariki na atusaidie tuweze kuvuka mahali ambapo tunapotakiwa kuvuka. Yako mambo mengi sana ambayo tunayotakiwa kuyatazama, lakini lazima tuweze kufahamu kiasi ndiyo kinafunga, niseme ndio speed governor, na speed governor ndio ina regulate, inatengeneza namna ya mwendo ambaye inatakiwa kwenda nao, kwa sababu kiasi ndio Roho Mtakatifu anatumia kama usukani wa kuniendesha nao mimi. Ananiendesha kwa jinsi yake, kwa misingi yake na kwa namna yake, ambapo nisipoweza kuendeshwa na kiasi, basi naweza nikaangamia, naweza nikaangamia. Kufa kiroho tumesema utakufa tu, hiyo ni lazima, lakini kufa kimwili pia naweza nikafa kimwili. Tumeona nabii mdogo kijana alikufa kimwili. Tunaona Daudi kwa sehemu tu mahali tumefika, tumeona jinsi gani ambavyo hata kufurahia ushindi, manake alihamishwa kabisa, alihamishwa kabisa kwenye kusudi, kwa sababu kumbuka, wakati huo kulikuwa na kusudi linaendelea la vita, na mnafahamu Daudi aliwekwa kwa ajili ya kutetea kiti cha ufalme, ufalme wa Mungu ambao ndio ulikuwa unakuja kubeba uzao wa Kristo Yesu, ambaye ndio kusimamisha ufalme wa Mungu kiroho sasa hapa duniani kupitia kanisa. Sasa kazi aliyokuwa anafanya Daudi ilikuwa ni nyeti. Simchukue tu Daudi kwamba alikuwa mfalme, alikuwa amebeba kusudi maalum, na hilo kusudi sasa angalia alivyokuwa analichafua. Kwa hiyo Mungu atusaidie na hata sisi atupe neema ya kuweza kusimama. Basi karibu mwabudishaji, mtusaidie kupata wimbo mmoja kwa sehemu ndogo ili tuweze kuingia kwenye maombi. Hatutaomba full, bali tutaomba tu kwa sehemu, na sijui utamwambia nini Mungu ya ile ambayo yanatakiwa kuwa mbele yanayotakiwa kufanyika na mimi, yaliyokusudiwa manake Yaweze kufanyika, na mimi niwe mtii, nisiende kinyume na hayo. Tumewaona watu wawili, nafikiri wanaweza kuwa kielelezo. Karibu.
Ninasema ndio.
Ninasema, ninasema,
Ninasema ndio.
ndiyo Bwana,
Ndio Bwana.
ndiyo Bwana,
Ndio Bwana.
ndiyo Bwana.
Ninasema ndio. Ninasema
Nasema ndiyo, nasema ndiyo, ninasema hey, ndiyo, oh, ndiyo Bwana, ndiyo
ndio. Ninasema ndio Bwana.
ndiyo Bwana, ndiyo,
Ndio Bwana.
ndiyo Bwana,
Ninasema
hey,
ndio. Ninasema, ninasema, ninasema,
ninasema ndiyo, ninasema,
ninasema.
nasema ndiyo, nasema ndiyo,
Ndio Bwana.
hey, ndiyo Bwana, hey, ninasema.
Ndio Bwana. Ninasema ndio.
Hebu weka mkono wako mmoja kifuani, mmoja nyosha juu, tufuate maombi haya. Sema, Bwana Yesu, niko mbele zako. Umesema nami tangu kipindi cha kwanza, umenijulisha yanipasayo, na hata sasa umesema nami. Umenijulisha kuhusu kiasi, madhara ya kiasi, yale yatakayonikuta nitakaposhindwa kukaa kwenye kiasi. Bwana Yesu, nimejifunza, umenifundisha ya kwamba shetani ndiye shahidi wangu katika yale ninayoyafanya, lakini pia Roho wako Mtakatifu ni shahidi wangu katika yale mema ninayoyafanya. Niko mbele zako Bwana, ninakusihi kwa rehema zako. Mimi kama mwanadamu sina uwezo wa kujiokoa wala kujikomboa nafsi yangu kutoka kwenye uharibifu. Mara kwa mara nimekuwa nateleza, mara kwa mara nimekuwa naanguka, mara kwa mara nimekuwa naenda visivyo. Hata ndiyo maana Bwana umeleta neno lako masikioni mwangu, nami nimeliingiza katika moyo, likakae ndani ya moyo wangu, ili likatende kazi katika moyo wangu. Lakini ninawezaje kutenda kazi bila wewe Bwana? Nami nakuja kwako sasa, naomba rehema, ukanirehemu katika yale makosa ambayo nimeyafanya, kwa sababu tu nilishindwa kutii, nikavuka mipaka. Wakati mwingine nilidhani ninajua, wakati mwingine nilidhani nafanya sawa, lakini kumbe si sawa. Umetupatia kielelezo cha yule nabii kijana aliyekwenda kula chakula wakati wewe ulimuonya, akafikiri yuko sawa, kwa sababu alisikia mtu anasema ya kwamba yeye ni nabii na Bwana amesema naye. Mara ngapi tumesikia sisi yaliyotoka kwenye vinywa vya watu tukafikiri ni sawa, alafu tukalihalifu neno lako. Leo hii Bwana, ninakusihi kwa rehema zako, kila neno lililopandwa ndani ya moyo wangu, lililotoka kwenye kinywa cha mwanadamu ambalo ni kinyume na mapenzi yako, na mimi nikachukua nikafikiri ni mapenzi yako, Bwana Yesu, nikazalisha machukizo mbele yako, na wewe Bwana ukakasirika. Niko mbele zako, naomba rehema, Naomba unisamehe. Nami siku ya leo nafanya maamuzi ya kuacha kila kitu nilichokipokea. Kama nilikuwa natendea kazi, leo nafanya maamuzi ya kuachana nayo. Naomba Roho Mtakatifu ukaendelee kunikumbusha katika kibao cha moyo wangu yale yasiyonipasa na yale yanipasayo, ili nisije nikapotea, nisije nikavuka mipaka, bali niweze kukaa ndani ya mipaka yako, mpaka wa kiasi, ili niweze kuwa mwanafunzi wa kujifunza yale yanipasayo. Bwana Yesu, ninakushukuru kwa kuwa wewe ni mwema. Naomba neema yako iwe pamoja nami, na kwa utukufu wako najitiisha chini ya mkono wako usioshindwa, ili rehema zako ziwe pamoja nami, ukanipe neema ya kushinda kila uovu utokao kwa adui ulioelekezwa kama shambulio katika maisha yangu. Bwana Yesu, naomba nipe nguvu za kuweza kushinda. Bwana Yesu, nijalie neema ya kuvuka, niweze kukaa mahali pako pasirini, palipo na kiasi, ili nikapate kutambua hata unaposema kupitia Roho wako Mtakatifu, nikatambue yanipasayo, nisiishi kwenye giza. Bwana Yesu, niko mbele zako, ninakushukuru kwa kuwa wewe ni mwema. Umetupa mfano wa Daudi, tunaomba neema yako ikanipe kusimama kwenye nafasi yangu, niwe mahali ninapostahili kwa wakati unaostahili, nisiwe mzururaji kwenye nchi ya walio hai, bali Bwana, kila hatua nitakazokanyaga zikabebe faida kwa ajili ya ufalme wako, na ndiposa Bwana nikaishi kwenye mapenzi yako. Naomba ukatujalie neema hii kwa utukufu wako Baba. Najiweka wakfu mikononi mwako. Omba sasa, mwambie Bwana katika maneno ya kinywa chako. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, tuko mbele zako Bwana kwa uweza wako. Yako mambo mengi tumeyaishi na tumeyafanya, lakini mengi yamekuwa nje na kinyume na mapenzi yako. Na katika yote hayo Bwana, mengine tulifikiri kwamba yako sawa. Leo umesema nasi na hata Bwana umetuongoza kupitia maombi haya, kupitia Roho yako Mtakatifu tumeweza kuvuka mahali hapa. Ninachokusihi Bwana Yesu, naomba kwa neema yako sasa ukanijalie Ibilisi asiwe shahidi wangu hata siku moja, maana mimi sio sijamwajiri. Naomba Roho Mtakatifu ukafanyike kuwa shahidi wangu katika maisha yangu, ukanisaidie kuyafanya yaliyo mema, ili kila itwapo leo Bwana atakapokuwa anajihudhurisha katika maisha yangu, ukafanyike kuwa shahidi wangu wa kunithibitisha kwake, ili neema yake Bwana ikaendelee kutosha katika maisha yangu. Nakushukuru kwa kuwa Bwana wangu ni mwema, nakushukuru kwa ajili ya neno lako, nakushukuru katika yale ambayo umeyafanya, na kwa utukufu wako Baba nazidi kujiweka wakfu mikononi mwako kwa ajili ya kutimiza yale ambayo Bwana umekusudia. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti nimeomba na kushukuru, na wote tuseme amen. Shangilie Bwana kwa.